Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ali Salehe Kiba ametangaza ujio wa tour yake mpya kabisa ambayo Kenya wamebahatika kuwa na tour hii ambayo Alikiba ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram, na jana ilikuwa ni siku mojawapo ambayo aliongea wazi kwamba ana celebrate miaka 20 katika karia yake ya muziki, na maeneo ambayo yamependelewa kwa nchini Kenya ni kuanzia siku ya Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023 ambapo ataanzia Naivasha, wakati Jumamosi ya tarehe 1 Julai, maana mwezi wa 7 2023 atakuwa Malindi, na itakuwepo Jumamosi nyingine ambayo itakuwa ni ya tarehe 8 ya mwezi Julai mwaka 2023 atakuwa Meru, huku amesema viingilio vya kawaida itakuwa ni shilingi 500 za Kenya, wakati VIP itakuwa ni shilingi 2000 za Kenya. Na anasema kuanzia tarehe 3 Juni mpaka tarehe 10 Juni atakuwa Malindi, Meru, na itakuwa ni kwa wiki moja peke yake. Na katika tangazo hilo pia akaambatanisha na caption ambayo imesema imekuwa safari ya miaka mingi sana, kuna mengi ya kusherehekea, kuna mengi ya kujivunia, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni muziki. Celebrating 20 years in the game tour starting this June, Kenya, my second home. You go first. Naivasha is the first stop. It's going to be epic. Go get your ticket now. More information on the poster. Akiweka wazi kabisa kwamba anasherehekea miaka 20 katika muziki, na katika kusherehekea anaandaa ziara ambayo Kenya kuanzia mwezi wa 6 ni sehemu yangu, ni nyumbani, ni sehemu ya pili, ni kama nyumbani ya pili, na nyie mmepata nafasi ya upendeleo ya kuwa wa kwanza. Naivasha kitakuwa kituo cha kwanza na itaenda kuwa ni kitu kizuri zaidi. Nenda kapate tiketi yako, kwa sababu habari na taarifa nyingi zaidi zipo katika tangazo nililoliweka. Huyo ni Ali Salehe Kiba ambaye anadhihirisha wazi kabisa kwamba anaenda kuandaa ama anaenda kueleza, anaenda kuwaonyesha Wakenya ni kwa kiasi gani kwake wana maana kubwa, na tumeshuhudia katika show ambayo aliifanya tarehe 20 ya mwezi wa 5 pale Dar es Salaam alivyokuja Ayra Starr. Nadhani energy ya Alikiba tunaifahamu ubora wa show zake na namna ambavyo amekuwa akitengeneza muziki wake na kuimba live. So watu wa Kenya, kaeni tayari kuanzia June ni siku yenu maalum kabisa kwa ajili ya Alikiba. Maoni yako ni nini? Acha comment hapo.